A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo yatakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Jana tulikuwa tumemalizia kuwataja wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa muda fulani. Muda ule ukiisha au kikwazo kile kikiisha, unaweza ukamuoa. Na hapa tuliona kwamba kuna wale ambao ni haramu, uharamu wao sababu iliyosababisha ni kuwakusanya. Yani tukasema kama vile mtu kukusanya kuoa dada na mdogo wake, dada na shangazi yake, yani mtoto na shangazi yake, mtoto na mama yake mdogo, mama yake mkubwa. Hawa tumesema ni haramu kuwakusanya, kwa maana mke mkubwa dada, mke mdogo ndio mdogo, au mke mkubwa shangazi, mke mdogo ndio mtoto. Kwa pamoja hawa tumesema haiwezekani, ni haramu. Na ndoa hiyo mtu akifunga, maana yake ni kwamba huyo aliyefuata wa pili ndoa yake inakuwa ni batili, haizingatiwi kabisa kisheria, wala haambiwi na sheria kwamba muache. Yani imekwisha, hakuna kitu. Lakini pia tuliona ni haramu vile vile mwanamke ambaye kumuoa zaidi ya wake wanne, yani mtu kukusanya zaidi ya wake wanne, yani mtu akaamua kuoa wake watano, afasa wote nimeoa kwa ndoa hao. Yawezekana pengine amemficha huyo aliyekuwa na mwenye mzazi, pengine mzazi wa mke watano kamficha, akafanya khilba zake, lakini cha msingi ni kwamba ameoa mke zaidi ya watano, zaidi ya wanne. Akianzia watano, wale wanaofuata wote ni haramu na ndoa hiyo inakuwa ni batili. Na tuliona mifano mbalimbali hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walisilimu na baada ya kusilimu, lakini alikuwa kabla ya kusilimu anamiliki wake zaidi ya wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chagua wanne katika hao, chagua wanne katika hao. Lakini pia vile tukaona kwamba kuna wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kitu fulani, uwepo wake kikiondoka tu basi. Mfano tukamzungumzia mwanamke ambaye yupo kwenye eda ya mwanaume mwingine, yani mwanamke ameachwa, yupo kwenye eda. Akiwa kwenye eda hawezi kuolewa na mwanaume mwingine ambayo mwanaume huyo si anayemkalia hiyo eda mpaka eda yake iishe. Yani mfano huyu mwanamke aliolewa na mume wake anaitwa Saidi.
Akaachwa na Saidi akawa yupo kwenye eda, halafu akatokea Juma anataka amuoe yule mwanamke, lakini kabla hajamaliza nini eda, huyu Juma hawezi kumuoa huyu mwanamke mpaka amalize ile eda ya kwa Saidi. Lakini pia vivyo tukaona wanawake ambao ni haramu kuwaoa ni mwanamke ambaye aliachwa talaka tatu. Mwanaume akimwacha mke wake talaka tatu, basi mwanaume huyu hawezi kumuoa huyo mwanamke mpaka mwanamke huyo aweze kuolewa na mtu mwingine ili awe halali kuolewa na huyo mume aliyemwacha talaka tatu. Kwa hiyo mwanaume akimwacha mke wake talaka tatu, hata akimaliza eda huyo mwanamke, yule mumewe aliyemwacha talaka tatu hawezi kumuoa. Ili aweze kumuoa, maana yule mwanamke aolewe, afiwe au aachwe, amalize eda. Akishamaliza eda ndio sasa na yeye anaweza akafanya nini? Anaweza akamuoa. Jana tulizungumza sana hapa na tukatoa tahadhari kuwa na hasira utakavyokuwa nazo, lakini unavyoacha tumia utaratibu aliouweka Mwenyezi Mungu. Acha talaka moja. Kuacha talaka moja haina maana kwamba ndo lazima umrudie huyo mwanamke. Wewe muache talaka moja pamoja na mahasira yako. Ndio maana Mungu akaiweka talaka ipo mkononi kwako wewe mwanaume, kwa sababu unaweza kudhibiti hasira zako. Ukiziendekeza ukaacha kwa mpigo tatu, ni kweli zitakuwa tatu, kaachika. Lakini sasa ikija siku sasa ukakuta kumbe mambo yenyewe yalikuwa ya uongo, hasira zimeisha, unataka sasa jamani, unajua tu ilikuwa sijui nini, unataka sasa umrudie. Sasa mlango umeufunga wewe mwenyewe. Kwa hiyo tukasema mwanamke aliacha talaka tatu hawezi kurudiwa au kuolewa na yule mwanaume wake aliyemwacha mpaka aweze kufanya nini? Mpaka aweze kuolewa na mwanaume mwingine. Lakini pia tukaona katika wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa muda ni mwanamke ambaye yupo kwenye au mwanaume ambaye yupo kwenye ihram, amehirimia ibada ya hija au umra, ameshatia ibada, ameshavaa nguo zake za ihram zile. Akiwa katika ile ihram, mwanamke haruhusiwi kuolewa na hata mwanaume haruhusiwi kuoa. Si kuoa tu, hata kuposa haruhusiwi. Yaani umeshaenda kule uko Maka, umeshatia nia, afu unamwambia shehe fulani, bwana, hebu nipelekee posa hapo, mimi nipo huku namaliza huku, nikimaliza tu hija huku nataka ningefika huko nifikie kuoa. Kwanza umalize ile ibada yako, ukimaliza ndio hizo process za posa ziende, kama kuoa ndio huko sasa iendelee. Kwa hiyo hawa ni katika wale ambao tuliona jana ni haramu kuwaoa kwa muda fulani. Baada ya muda ule ukimalizika au kizuizi kile kikimalizika, basi mtu huyo anaweza akamuoa huyo mwanamke. Lakini baada ya hapo tukahamia somo lingine ambalo tuliliita au linaitwa ashurutu fi nikahi, sharti au masharti katika ndoa, masharti katika ndoa. Na hapa ndipo ambapo jana tulipokuwa tumeishia. Tukasema masharti kwenye ndoa sisi tutaendea kwa mtindo wa kuyaona kama aina nne, lakini kuna baadhi ya vitabu vingine vimeandika masharti katika ndoa yapo ya aina mbili, kuna masharti sahihi na masharti mabaya. Sisi tutaendea katika mtindo wa aina nne, lakini yote kwa yote ukija ukiangalia, ukija ndani, utakuwa tuliyozungumza ndiyo yale yale. Jana tulitaja aina ya kwanza, masharti katika ndoa. Tulisema masharti katika ndoa tunachokizungumzia ni kile ambacho anaweka sharti mwanaume au mwanamke wakati wa ndoa, wa kufungisha ile ndoa au kabla, kitu ambacho yeye ana maslahi nacho, kitu ambacho ana maslahi nacho. Lakini kumbuka hii kanuni yetu tuliiweka, tumesema masharti haya huwa yanakuwa kabla ya ndoa au wakati ule wa kufungisha nini ndoa. Ina maana masharti haya yakija baada ya ndoa hayatochukuliwa kama hivi tunavyoyazungumza, maana yake hayatokuwa na uzito huo. Tuko pamoja jamani? Hayatokuwa na uzito huo ambao tunauzungumza hapa, ambayo yakiwekwa kabla ya nini? Kabla ya ndoa. Jana tuliona kundi la kwanza, tulisema masharti ambayo lazima yatekelezwe, masharti ambayo lazima yatekelezwe. Na hapa tuliyaona ni yale masharti ambayo yanaendana na yale malengo ya ile ndoa. Tukatolea mfano kama vile pengine mtu Ameoa au kabla hajaoa, mke wake anamwambia yule mke wake mtarajiwa, anamwekea sharti, bwana, mimi nimekubali unioe, lakini kwa sharti uishi na mimi vizuri. Haya ndio malengo yenyewe ya ndoa. Kwa hiyo sharti kama hili likiwekwa na mtu akishaoa lazima atekeleze, maana lazima aishi vizuri na mke wake. Au sharti hili akaliweka mwanaume, bwana, mimi nitakuoa sawa, lakini kwa sharti tuishi vizuri, mwanamke huyu lazima atekeleze. Maana sharti hili hata kama asingeliweka angetakiwa afanye nini? Atekeleze. Kwa nini? Kwa sababu huko mbele tutakuja tusome, kuna zile unaita hukuku azaujaini, haki za mume na mke au haki za wanandoa. Katika haki za wanandoa kubwa yenye nguvu sana ni almuasharatu au husnul muashara, kuishi naye vizuri. Unaishije naye vizuri? Tukifika kwenye somo lake tutakuja napo hapo, pengine tukae kidogo ili kuweza kupaelezea vizuri. Tukaona pia miongoni mwa masharti alimfaqu alaiha, kumhudumia. Tulitolea mfano jana tukasema pengine inawezekana mara nyingine mwanamke yeye akawa ana uwezo wake, pengine unamshinda mwanaume kile kipato, lakini mwanamke huyu kwa kuwa anataka kuolewa na mwanaume yuko tayari kuoa, mwanamke huyu anamwekea sharti yule mwanaume, bwana, pamoja na kipato changu nilichokuwa nacho, lakini lazima ufanye nini? Unihudumie. Sasa akishasema hivyo, maana yake baada ya kuoa lazima amhudumie huyu mwanaume, ni lazima sharti hilo alitekeleze, kwa sababu ni masharti ambayo tumesema lazima yatekelezwe. Haya ni baadhi tu ya yale ambayo tulikuwa tumejifunza jana katika sehemu hii ya kwanza, masharti ambayo ni lazima kutekelezwa. Leo tuanze sehemu ya pili ambayo tunasema ashurutu lati la yajibu alwafa'u biha, masharti ambayo hayafai kutekelezwa, sio wajibu kuyatekeleza. Masharti ambayo sio wajibu kutekeleza. Kama nini? Hapa tunazungumzia masharti ambayo yasihu maha aqdu nikah. Mtu akiweka masharti hayo, ndoa ikifunga, ndoa inakuwa ni sahihi. Yani ndoa inakuwa ni sahihi wala haina shida. Lakinaha batila, lakini masharti hayo ni batili, sio sahihi. Yani kwa kuwa ni batili, la yajibu alwafa'u biha, sio wajibu kuyatekeleza. Kwa nini? Kwa sababu limunafatiha limuktadha alaqdi, kwa sababu yanakwenda kinyume na muktadha wa nini? Wa ile ndoa au yale makubaliano ya kisheria yaliyowekwa. Mfano, pengine mtu anataka kuoa mwanamke, anaweka sharti tarki al-infaqi alaiha, mi bwana nioe lakini usinihudumie. Siku hizi wanaume tunapenda vitonga eh? Maka unachagua sehemu ambayo unajua pako vizuri kidogo, ili ukishaoa pale usifanye nini? Usihudumie. Sasa mwanamke yule amekupa sharti kwamba bwana mimi sawa, lakini usinihudumie. Au adamul watu ilaha, bwana wewe nioe tu, lakini mimi tendo la ndoa hata hatutofanya, wewe nioe tu, ukishanioa basi mimi ninachotaka mimi mtu akija niambiwe kwamba mimi ni mke wa fulani, hayo mengine bwana wewe utajua wewe mwenye, mimi wala sina haja nayo. Au ishtirati an la mahra laha, anaweka sharti kwamba mimi bwana nioe, lakini sina haja ya mahari, mie nioe bila mahari. Nioe bila mahari. Au mtu anaweka sharti, mwanaume yule ndo anaweka sharti, anasema hivi, sawa mimi nitakuoa, lakini sharti antumfika alai, lazima unihudumie. Yani mwanaume ndo anaweka sharti yeye afanye nini? Ahudumiwe, kwa maana ya chakula, mavazi, makazi. Yani yeye mwanaume ndo ahudumiwe, sio mwanamke ndo ahudumiwe yeye. Masharti haya tunaita masharti batila, masharti mabovu, mabaya. Masharti haya yakiwekwa, la yajibu alwafa, sio lazima kutekelezwa. Ila wakati yamewekwa, si tumesema masharti haya yanawekwa kabla ya ndoa. Ndoa ile ikifungwa, fala aqdu fi nafsihi sahih, ndoa ile yenyewe itakuwa ni nini? Itakuwa ni sahihi, maana itakuwa ni ndoa.
Lakini yale masharti yatakuwa sio sahihi na wala hayafai au hayawajibiki kuyatekeleza, kwa sababu yatakuwa yamekusanya vitu ambavyo ndani yake kuna kudondoa au kutoa haki yake mtu, kuidondosha haki yake mtu, kuiacha haki yake mtu, haki ambayo kwa mujibu wa kule kufunga ndoa tu, haki ambayo ilikuwa yeye afanye nini? Aipate. Ndugu yangu, ukiona mwanamke anakwambia nioe bila mahari, angalia sana hapo, usifurahie. Usifurahie. Kwa nini usifurahie? Ukimuoa mwanamke bila mahari, kanuni ya kisheria, tukifika kwenye mahari nafikiri kwenye somo linalofuata au baadaye linalofuata lingine, tutakuja tusome vizuri. Ukifika kwenye mahari, mwanamke ukimuoa bila ya kujua mahari yake, sheria inasema wewe utawajibika kutoa mahari ya mfano, inaitwa maharul mithli. Utoa mahari ya mfano. Tunaposema mahari ya mfano, kwa mfano mwanamke amekwambia mimi nioe bila ya mahari, ukamuoa. Kule kumuoa tu utawajibika kutoa nusu ya mahari ya mfano, hata kama ukimwacha muda ule ule bila ya kukutana, nusu ya mahari. Mkishakaa faragha mkakutana, mkishakaa faragha, nusu ya mahari utawajibika kuitoa, kwa sababu mmeshakaa faragha. Na pia mkikaa mkifanya tendo la ndoa, basi itawajibika mahari nzima nzima. Na tunaposema mahari ya mfano, maana yake tutaangalia mwanamke kama yule kwa uzuri wake, kwa ujana wake, kama ni weupe au weusi, miaka yake, umri wake alivyo. Kawaida wanawake kama wale kwao wao, dada zake, shangazi zake wanaolewa kwa mahari ya kiasi gani? Bwana, wale mahari yao milioni 5, maana utawajibika kutoa milioni 5 mahari. Yaani usije ukasema mimi mwenyewe aliniambia tu nioe bila mahari. Nioe bila mahari ndio yeye kasema. Lakini baada ya hapo kinachopasa utatoa mahari ya mfano. Kadhi atakadiria hayo mahari kulingana na huo uzuri na au ubaya wa huyo mwanamke namna alivyo. Kwa hiyo mtu akiweka sharti nioe bila mahari, utamuoa, ndoa itakuwa sahihi, lakini ujue baada ya hapo, baada ya kumuoa utawajibika kutoa mahari ya nini? Ya mfano. Usipotoa itakuwa deni. Siku utakapokutana na Allah, mtakapoenda kule utaambiwa bwana, deni hili mbona hujalipa? Mimi aliniambia nioe bila mahari. Kwani wewe kwenda kuuliza, kwani inawezekana mtu kaoa bila mahari? Kwa hiyo tuwe makini na vitu kama hivi. Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema kwamba Urwa, kutoka kwa Urwa, Aisha anasema siku moja alimueleza hivi, anna Barira jaat tasta'inuha fi kitabatiha. Barira alikwenda kwa Bi Aisha akawa anamuomba msaada ili aende akamkomboe katika mkataba ambao alikuwa nao. Alikuwa ni mtumwa, lakini mtumwa huyu alikuwa ni mukatabu. Mukatabu ni yule mtumwa ambaye yeye ni mtumwa, lakini anapewa mkataba kwamba bwana, ukileta kitu fulani au ukileta kiwango fulani cha pesa, wewe utakuwa huru. Lakini kumbuka yeye ni nani? Ni mtumwa. Na kanuni ya mtumwa, kile anachokitafuta kinakuwa cha bwana wake, maana yake yeye hamiliki kitu, maana kile atakachotafuta yeye kinakuwa sio cha kwake. Kwa hiyo huyu Barira akaona bora aende kwa Bi Aisha akaombe msaada ili Bi Aisha afanye nini? Amsaidie kumlipia kile alichoandikiwa ili awe huru. Bi Aisha akamwambia, irji'i ila ahlik fa in ahabbu an aqdi anki kitabatak wa yakunu wala'uki li fa'alt. Rudi kwa hao mabwana zako waliokupa mkataba, kwa maana wanaokumiliki. Wakiridhika mimi nikulipie wewe hicho kiwango, manake alikuwa hajalipa bado. Wakiridhika nikulipie, basi mimi nitakulipia, lakini kwa sharti mimi ndio nitakayekuwa nimekuacha huru wewe, mimi ndio bwana wako niliyekuacha huru. Barira akarudi kwa watu wake akawaeleza, lakini wale watu wake wakakataa, wakasema akitaka kujitolea afanye, lakini sisi ndio tutakayekuwa tumekuacha huru. Akitaka kujitolea afanye, lakini kule kuacha huru sisi ndio tutakayekuwa mabwana wako tuliokuacha huru. Yaani wao sio waliolipa hela, lakini wanasema sisi ndio tulikuwa tumekuacha huru. Bi Aisha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomwambia Mtume alimwambia hivi, ibtai, mnunue huyo Barira, huyo mtumwa mnunue.
Ukimaliza kumnunua faatiki, mwache huru. Fa innamal walau liman ahtaka, kwa sababu ule walaa kwa yule aliyeacha huru. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akasema hivi, ma balu unasin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, vipi hawa watu wakoje? Mbona wanaweka masharti ambayo hayapo kwenye kitabu cha Allah? Man ishtarata shartan fi kitabillah falaysa lah, atakayeweka sharti ambayo halipo kwenye kitabu cha Allah, hilo wala halizingatiwi katika Uislamu. Yani sharti hilo sio wajibu maana yake kulitekeleza. Wa in sharata mi'ata marra, hata kama akiweka mara 100, shartullahi ahaq, sharti za Mungu ndo zina haki zaidi. Kwa hiyo tumeileta hii kuonesha kwamba ni namna gani wale walitaka kuweka masharti ambayo ya tofauti na kinyume au na taratibu alizoziweka Allah, wao wakaziweka. Mtume akamwambia yule mama, sio tu nenda kamlipie, bali nenda kamnunue alafu muache huru wewe. Kwa hiyo tunaposema haya masharti tuliyoyataja hapa, mtu akiyaweka, maana yake masharti haya tunasema ni masharti mabaya, wala hayafai kuyatekeleza. Lakini ikitokea mtu kawekewa masharti haya akayakubali akafunga ndoa, ndoa yake inakuwa ni sahihi, ndoa yake inakuwa ni sahihi. Lakini haya masharti wala sio wajibu kuyatekeleza. Kwa hiyo tumeona hapa baadhi ya masharti, kama vile ndio kama tumesema, kama vile mtu kaweka sharti, bwana mimi usinihudumie, we nioe tu, mimi usinihudumie, we nioe tu, lakini mimi bwana kwangu wala usije kulala, we nioe mimi kwangu bwana wala usifanye tendo la ndoa mimi na wewe, nioe mimi bwana bila mahari. Au mwanaume anasema we nioe, mimi nitakuoa, lakini bwana sharti wewe ndio unihudumie mimi, wewe ndio unihudumie mimi. Tunasema haya masharti ni mabaya, akiyaweka mtu ndoa itakuwa ni sahihi, lakini sio wajibu kuyatekeleza. Maana yake ni kwamba anaweza akaenda kinyume nayo, na kuna mengine anaenda kinyume automatically kabisa. Mwanamke ukishamuoa kisha wewe usinihudumie, wewe ukishamuoa lazima umhudumie. Mmekubaliana wewe ndio unihudumie, ukishamuoa wewe ndio utakayewajibika kumhudumia, sio yeye. Lakini sehemu ya tatu ni ashurutu allati fiha naf'u lilmar'a. Kuna masharti ambayo mwanamke ana manufaa nayo, yani yeye ananufaika, mwanamke ana maslahi nayo, ana faida nayo. Hapa tunazungumzia masharti ambayo la tunafil aqda, hayaendani kinyume na malengo ya ndoa. Mfano, mwanamke anaweka sharti hivi, mimi nimekubali unioe, lakini kwa sharti alla yukhrijaha min dariha, asimuhamishe kwenye nyumba yake. Mfano, huyu mwanamke pengine alikuwa labda pengine ana nyumba yake amejenga, pengine anataka jamaa muoe. Baada ya kumuoa anaambia bwana sawa, lakini mimi bwana usifanye nini kwenye nyumba yangu, usinihamishe, nitabaki hapa hapa kwenye nyumba yangu. Haya ni masharti. Sharti kama hili kwake lina maslahi na ni sharti sahihi. Akiliweka, ukilikubali muoe, lakini baada ya kumuoa umuache pale pale. Au pengine mtu ameweka sharti, pengine mwanamke anasema usinihamishe kwenye mji wangu mimi bwana sawa, lakini bwana mimi ukishanioa bwana kuishi kwangu bwana ni hapa hapa tu Mlandege Iringa, eti Mlandege labda Mwangata, Mshindo, Kitanzini, Makorongoni, basi nje na hapo bwana usinipeleke sijui Kihesa sijui wapi, au sijui tuhame mkoa sijui nini, mimi bwana nataka tu ukinioa mimi niishi katika mji wangu huu, maeneo yangu hayo, labda mitaa hizo Mshindo, wapi, basi. Haya ni masharti sahihi, mwanaume akiyakubali maana lazima afanye nini? Ayatekeleze. Lakini mara nyingine inaweza ikawa hata kinyume chake. Pengine mwanamke yule amekuja ni mfanyakazi, labda pengine amekuja pale kikazi kwenye maeneo yale. Alivyokuja kikazi akamuona mwanaume akampenda, akataka amuoe. Mwanaume naye akamwambia bwana mimi sawa, lakini bwana ikitokea umehamishwa kikazi hapa kwenda kwenye mji mwingine, mimi nabaki hapa hapa, sihami. Mimi nabaki hapa hapa, sihami. Maana yake jamaa anataka yeye asihame. Haya ni masharti ambayo tunasema yanakuwa ni sahihi. Au pengine mwanamke anaweka sharti, lakini sharti lake aliloliweka ziaratan fi mahariha, mahari yake itakuwa na nyongeza. Leo amekwambia bwana mahari yangu 20,000, lakini huko mbele kutakuwa na nyongeza ya mahari. Sio 20,000, kutakuwa na nini? Na nyongeza ya mahari.
Tutakapofika kwenye mahari tutakuja tuone hapo anawekaje hayo masharti, na inawezekana kweli mtu kuweka sharti la nyongeza kwenye mahari? Jawabu lake ni naam, linawezekana kuweka nyongeza kwenye mahari, kuweka sharti hilo. Au anaweka sharti anasema hivi, alla yatazawaja alaiha, mimi niko tayari unioe lakini usiniolee mke mwingine. Nioe lakini usiniolee mke mwingine. Kumbuka ile tumesema masharti haya yanawekwa kabla ya nini? Maana hicho kipengele lazima tukishike huko nyuma. Tumesema masharti haya yanawekwa kabla ya nini? Sio masharti haya yaweke baada ya ndoa. Yakishawekwa baada ya ndoa haya yazingatiwi. Na haya ni kabla hajaolewa ndo aweke hilo sharti, bwana mimi bwana niko tayari, lakini ukishanioa usiniolee mke mwingine. Bwana mimi bwana pengine mume wake ni mtu wa kusafiri safiri, bwana sawa bwana unioe, lakini mimi ukishanioa mimi kusafiri safiri aka mimi uniacha tu hapa hapa, wewe safiri, ukirudi tutakuwa hapa. Haya ni masharti ambayo tunasema la yunafi aqdan nikah, hayaendi kinyume, hayakinzani na yale malengo ya nini? Malengo ya ndoa. Kwa hiyo masharti kama haya tunasema ni masharti ambayo mwanamke ameyaweka, ni masharti sahihi na yanafaa kutekelezwa. Ni masharti sahihi yanafaa kutekelezwa, na ndoa ikifungwa kwa masharti kama haya, ndoa hiyo itakuwa ni sahihi. Wayajibu ala zawji alwafa'u bisharti, lazima mwanaume atekeleze hayo masharti. Kabla ya ndoa mwanamke amekwambia mimi ukinioa usiniolee mke mwingine, lazima utekeleze. Si umekubali? Lazima utekeleze, maana usioe mke mwingine. Fa in khalafa, mwanaume akienda kinyume na masharti yale waliokubaliana. Tumesema masharti ni nini? Ni sahihi na ni wajibu kufanya nini? Kuyatekeleza. Lakini mwanaume huyu akaenda kinyume nayo. Walikubaliana asioe mke mwingine, lakini mwanaume huyu akamuoa baada ya miezi 5, 6, mwaka, akaamua kuoa mke mwingine. Tusihame bwana tukae hapa hapa Mlandege, lakini baada ya miezi 5, 6 wakaamua kwenda Kitasengwa, sijui akaamua kwenda Mbeya, akahama yule bwana kwenda kwenye mji mwingine. Twende. Mwanamke anasema si nilikwambia kule nyuma mimi siwezi kuhama kwenye mji wangu. Mwingine pengine ameweka sharti, bwana mimi ukishanioa sawa niko tayari, lakini usinitenganishe na watoto wangu, maana nitakapokaa mimi ndipo atakapokaa watoto wangu. Sasa mtu aliyakubali haya, baada ya kuyakubali akafunga ndoa. Baada ya ndoa huyu mtu akaenda kinyume na haya masharti, mwanaume yule akaoa mke mwingine, akahama kwenye ule mji. Kama ni watoto wake akamwambia sasa bwana watoto wako wao inabidi wabakie hapa hapa Mlandege kwenye nyumba, wewe sijui tu, amewatenganisha, akaenda kinyume. Falizaujati alfashu inshaat, hiari tabaki ni kwa mwanamke, ima abakie kwenye hiyo ndoa hali ya kuwa masharti waliokubaliana haya ambao ni sahihi yameenda kinyume, au kama hataki hivyo basi anaweza akaivunja ile ndoa, anaweza akaivunja ile ndoa. Sio atamdai talaka, sio kwamba basi niache kwa sababu umeshaoa mke mwingine, wala yeye hadai talaka. Yeye anakwenda kwa kadhi kwamba tuliwekeana masharti 1 2 3, huyu bwana kaenda kinyume naye kaoa mke mwingine, kwa hiyo ndoa basi ndoa ile inavunjwa. Maana ukiambiwa kutoa talaka si mpaka wewe ukubali, halipo kwenye mikono yako wewe. Yani wewe ukubali usikubali, ndoa itavunjwa baada ya jambo lake kulipeleka kwa nani? Kwa hakim au kwa kadhi. Na ndio maana Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi mlioamini tekelezeni ahadi zenu, masharti yenu, ahadi zenu mlizowekeana tekelezeni, msiende kinyume na masharti ambayo mliokuwa mmewekeana. Tekelezeni ahadi mlizokuwa mmewekeana. Kwa hiyo haya ni masharti, tunasema masharti anaweka mwanamke ana maslahi nayo, lakini masharti sahihi, ukiyakubali utamuoa, ukienda kinyume nayo masharti haya, basi mwanamke huyu anakuwa ana hiari kuivunja ndoa au kuweza kubaki. Lakini ili aivunje ndoa asionekane kuna alama za kuridhika.
Manake baada ya kutokea anatakiwa achukue maamuzi, sio kwanza aridhike bwana, basi bwana, baada ya miaka 3 ndo aseme lakini bwana Yani we mtu kaoa leo mpaka miaka 3 ndo uje useme basi mimi sitaki tena, nilikuweka masharti. Manake ulionekana ni dalili ulikuwa umeridhia au alikuwa ameridhia masharti hayo. Kwa hiyo haya tunasema ni masharti ambayo mwanamke akiyaweka yanaweza yakawa masharti haya ni sahihi, ndoa nayo pia inakuwa ni sahihi, na mwanaume atawajibika ayatekeleze. Akenda kinyume nayo, basi mwanamke atakuwa na khiari, atakuwa na khiari ima kubaki au kuivunja hiyo ndoa, ima kubaki au kuivunja hiyo ndoa. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne tunasema ashurutu allati naha alislamu anha, masharti ambayo Uislamu umeyakataza kabisa kwamba haifai kuweka masharti kama hayo, ni haramu yani. Masharti hayo yakiweka yanaitwa shurutu fasida. Yako ya aina mbili. Ya kwanza ni masharti haya tunaita masharti mabaya. Sehemu ya kwanza masharti mabaya, tabtulu aqda nikah, hata ile ndoa yenyewe inakuwa haikubaliki, yani ndoa inakuwa sio sahihi kabisa, haikufungwa, haikufungika. Tutayataja hayo masharti. Tukiyataja hayo masharti hayo, mtu akiweka masharti kama hayo alafu akafunga ndoa kwa masharti kama hayo, hiyo ndoa yenyewe tunasema haikusihi, maana hakuna ndoa. Kama wataendelea kuishi wataishi kama wazinifu tu. Na kuna hayo hayo masharti mabaya, lakini yenyewe yakiwekwa ndoa inasihi, lakini ni haramu, hayatakiwi kuwekwa masharti kama hayo, na yakiwekwa wala hayazingatiwi kabisa. Sehemu ya kwanza tunasema masharti mabaya ambayo tabtulu aqda nikah, na ndoa yenyewe inakuwa ni batili, wala haifungiki kabisa, haiwi ndoa sahihi. Kwanza kabisa kuna sharti la nikahu shighar, yani mtu anataka kuoa lakini anaweka sharti. Sharti lenyewe kuna ndoa inaitwa ndoa, kuna ndoa inaitwa ndoa ya shighar. Nikahu shighari ni ndoa gani? Nikahu shighar ni sharti mtu anaweka kwamba an yuzawija ar-rajulu ibnatahu au ukhta au ghayrahuma mimman lahu alwilayatu alaiha ala an yuzawijahu al-akhar. Yani yule wali anamwekea sharti yule aliyekuja kuposa pale, anamwambia sawa, mimi nimekubali kukuozesha binti yangu au dada yangu au kulingana hivyo nani yule anataka kumuozesha, lakini kwa sharti na wewe uniozeshe dada yako. Hakuna mahari hapa, yani mimi nakupa dada yangu na wewe unipe dada yako, mimi nakupa dada yangu unipe binti yako. Yani anaweka sharti kama hili. Kwa maana hapa kunakuwa hakuna mahari, au hata kama mahari yenyewe ikiwepo, lakini lengo kubwa kwamba wanasema kwamba lazima, yani wewe nikikuozesha kama tunabadilishana vile, wewe unipe wa kwangu na mimi nikupe wa kwangu na wewe unipe wa kwako. Inaitwa nikahu shighar. Na ndoa ile inakamilika bimujibi hadha shurut, kwa masharti haya waliowekeana. Hadha nikahu fasidun wa muharram. Ndoa yenye mtindo wa aina hii, ndoa hii inaitwa ni mbaya na ni haramu, wala haifai. Ni ndoa mbaya, ni masharti mabaya na wala haifai. Na imeitwa shighari kwa nini? Kwa sababu yani sawa sawa ndoa hiyo kuwe kuna mahari imepangwa au haikupangwa mahari, kuwe kuna mahari iliyopangwa au haikupangwa mahari, ndoa ikiwa na masharti haya, kwa maana lazima unipe wa kwako nikupe wa kwangu, tunabadilishana, ndoa ile shighar. Na hukumu ya ndoa kama hii ikitimia baina rajulain, fa ala kulli wahidin minhuma tajdidu aqdi nikah, lazima kila mmoja ndoa ile ifungishwe upya. Ikitokea watu wameweka masharti ya aina hiyo na wakafunga ndoa ya design hiyo, basi sharti lazima kwanza hiyo ndoa ni mbaya wala haipo, lazima watu hawa wafungishwe tena ndoa nyingine mpya. Lakini ndoa hiyo mpya itakayofungishwa iwe haina masharti haya waliowekeana. Kwa yule ambaye kama walikuwa wamefungisha ndoa design hiyo na masharti kama hayo, na mtu akawa tayari kishafanya naye tendo la ndoa huyo mwanamke, basi atawajibika afunge ndoa nyingine mpya na kwa mahari nyingine mpya. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa atafanya hivyo, yule atakayetaka.
Ndoa mpya kwa mahari mpya. Mahari atataja nani? Atataja huyo mwanamke anayeolewa. Huyo atataja ya kwake na atataja ya kwake. Yale masharti ya kusema wewe mchukue ya kwangu, mchukue ya kwangu yatakuwa hayapo. Na hapa kama akiwa ndio yeye mwenyewe hakuna taja ya talaka. Maana yake tukua hapa wao watafungishwa ndoa mpya. Kwa nini hakuna haja ya talaka? Kwa sababu ile ndoa ya kwanza ni ndoa batili. Na yule ambaye atakayekuwa sasa baada ya hapo hakupenda tena, pengine ilikuwa tu ni kwa sababu tu ya shinikizo tu fulani, akawa hakuipenda tena, akaacha moja kwa moja, basi yeye atafunga ndoa nyingine na atatengana na huyo mwanamke, atatafuta mtu mwingine amuoe, na mwanamke huyo ataweza kutengana naye. Na yule mwanamke atakaa hedhi moja kama ya kwa ajili ya kuistibrau rahim, kusafisha ule mfuko wake wa uzazi, kuangaliwa, na baada ya hapo ataendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo hili sharti la kwanza. Sharti baya ukiliweka na ndoa yenyewe ni batili, halifai, ni haramu. Ndoa ya shighar. Tukisema ndoa ya shighar, maana yake tunazungumzia kwamba mtu anaweka sharti aozeshe, atoe binti yake, lakini kwa sharti na yeye apewe nani? Apewe binti. Sawa sawa, kuwe kuna mahari iliyopangwa au haikupangwa mahari, lakini lengo kubwa ni wao wenyewe, kama vile wanabadilishana tu vile kwamba wewe nenda huku mimi nije, wewe nenda huko wewe uje huku, maana hakuna ridhaa za wale wanawake, bali ni mapendekezo ya wale wanaume mawalii, wakakubaliana ikawa hivyo. Kwa hiyo hiyo inaitwa nikahu shighar. Ikitokea ndoa kama hiyo inakuwa ni ndoa batili. Na kama baada ya hapo watu wao watataka, basi watakiwa wafuate taratibu za kidini, kwa maana ndoa ifungishwe tena upya. Sharti la pili ambalo ni baya na likiwekwa ndoa yenyewe ni batili pia, inaitwa nikahul muhallil, ndoa ya kuhalalisha, ndoa ya muhalalishaji, ndoa ya kuhalalisha. Lakini kwenye Uislamu hakuna ndoa ya kuhalalisha ndoa, eh? Au ipo kuhalalisha ndoa? Nikahul muhallil. Tunaposema nikahul muhallil, ndoa ya kuhalalisha ni ndoa ya aina gani? Hapa tunaizungumzia ndoa, yani mwanaume anamuoa mwanamke ambaye aliyeachwa talaka tatu kwa sharti ili apate uhalali wa kurudi kwa mume wake wangapi? Wa kwanza aliyemwacha talaka tatu. Hata kama na jambo hili akilikusudia kwenye moyo wake au akakubaliana kabla ya ile ndoa. Inawezekana akakusudia kwenye moyo wake halafu watu wengine wasijue, au akakubaliana pengine na yule mwanaume wa kwanza, au akakubaliana na yule mwanamke, bwana wewe nioe, lakini ukishanioa mimi nitakaa kwako siku 5 6 wiki, baada ya hapo utanipa talaka, ukishanipa talaka nitakaa eda, nikimaliza eda nirudi kwa nani? Kwa yule mume wangu wa kwanza. Pengine anamjua, anamwambia kabisa nirudi kwa shemeji yako kwa sababu sheria hapa imetubana. Au anamwambia bwana fanya hivi ili shemeji yako niweze kumchukua kumrudisha tena kwangu kwa sababu sheria imetubana. Kwa hiyo wanafanya ile hadaa ile, yani wanafanya hadaa ile, udanganyifu, ili waweze kurudi, waweze kuoana tena, kwa sababu ionekane kinje alishafanya nini mwanamke, alishaolewa, ameachwa, baada ya kuachwa amemaliza ida yake, kwa hiyo ili arudi kwa yule wa kwanza. Kwa hiyo ndoa kama hii inaitwa nikahu fasidun wa muharramun, ni ndoa mbaya, tena ni ndoa ambayo ni haramu, imeharamishwa kisheria. Man fa'alahu fahuwa mal'un, na atakayefanya ndoa kama hiyo basi ajue wazi kabisa amelaaniwa. Yani si tu mbaya muharram, bali mal'unun, amelaaniwa. Hadithi ya Ali radhiallahu anhu, kutoka kwa Ali radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu almuhallila walmuhallala lah, Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwanaume aliyeoa, kwa maana ndoa ya kuhalalisha, na yule aliyefanyiwa tendo hilo la kuhalalishiwa, yakiwa malengo yao ndio hayo, basi wajue wanalaana. Ni ndoa ambayo mtu anaoa au anaolewa mwanamke, lengo kubwa apate nafasi, apate ruhusa ya kurudi kwa mwanaume wake wa kwanza. Ikitokea mwanamke ameolewa, ameachwa talaka tatu, anawezaje kuolewa alafu akapata nafasi ya kuolewa na mwanaume wa kwanza aliyemwacha talaka tatu? Ili Apate ruhusa kisheria ya kuolewa na mwanaume wa kwanza aliyemwacha talaka tatu. Hiyo ndoa ya pili atakayoolewa na mwanaume mwingine ambaye hajawahi kumwacha ina masharti matatu. Yakitimia hayo, ndiyo tutasema huyu mwanamke anaweza sasa akawa ni halali kweli baada ya kuachika au kufiwa huko kwenye ndoa nyingine kuolewa na yule wa kwanza. La kwanza, an yakuna zawajuha bizauji thani sahiha, iwe ndoa yake kwa huyo mwanaume wa pili iwe ni ndoa sahihi, isiwe ndoa fasidi, isiwe ndoa mbaya, iwe ni ndoa sahihi. Sharti la pili, an yakuna an raghba, iwe ndoa ya upendo, ya mapenzi, sio ndoa ya mchongo ili watu wapate nini, wapate kibali cha kuhalalishiwa. Iwe ndoa ya kweli kabisa ya mapenzi, kwamba mwanaume amependa pale aoe na mwanamke amependa pale aolewe, na wanataka hasa waishi hasa bila kufikiria kusema kwamba labda pengine niache au niachwe ili niendelee na nani, nirudi kwa yule wa kwanza. Iwe ndoa ya kiukweli ukweli. Na ya tatu, an yadkhula biha wa yadhuka usailataha wa tadhuka usailatahu, hai ay yujamiuha, an yadkhula biha, amuingilie, afanye naye tendo la ndoa, yani kila mmoja aonje asali ya mwenzake, yani wastarehe kabisa, waenjoy kwenye ndoa yao kiukweli ukweli. Sio bwana we tutafanya nini bwana, hata kama itabidi tu kwa sababu shati mpaka tufanye, basi ngoja tu tufanye tu ili mradi ionekane tumefanya. Yani kiukweli kabisa kila mmoja aonekane kwamba amefurahia ile ndoa yake na kufanya lile tendo la ndoa, sio vimchongo mchongo tu viweko. Maana mwingine anaweza akasema bwana kama ndio hivyo basi nani. Hii ilitokea kwa Bi Aisha radhiallahu anha, anasimulia mke wa Rifaa Al-Quradhi alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi nilikuwa nimeolewa kwa Rifaa, akaniacha, tena talaka zile ambazo zimekwisha kabisa, akaniacha talaka zake zimeisha, maana yake sina namna ya mimi kurudi kwake. Lakini baada ya hapo nikaolewa na mtu mwingine, Abdurrahman bin Zubair au bin Zabir. Lakini sasa yule mwanamke sasa anatoa maneno, anasema hivi, lakini huyu mwanaume wa pili alionioa, alioa yule mwanamke anapenda aolewe kwa mapenzi kabisa, sawa, na wala hakukuwa na nini na mchongo mchongo wowote, isipokuwa tu mwanamke anasema inna ma maahu mithlu hudbati thawb, lakini bwana huyu mwanaume wa pili alionioa yenyewe ni kama vile pindo ya kanga. Nikieleza lugha inaeleweka eh? Yaani huyu mwanaume wa pili aliyenioa ni kama vile pinde ya kanga. Kanga unaweza ukaisimamisha hivi ikasimama, yaani kile ile ncha ya kanga ile au kitenge ukakisimamisha hivi kinaweza kusimama hivi. Maana kila ukikisimamisha kile kincha kinafanya nini? Kinaanguka. Maana yake anasema kwamba huyu mwanaume wa pili aliyenioa, yani sijawahi kushiriki naye tendo la ndoa, hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Lakini ndoa yetu ilikuwa sio ya mchongo, lakini hakuweza. Maana yake sijapata ladha ya ndoa kwake, sijafanya naye tendo la ndoa, sijaingiliwa mimi kwake. Mtume alimwambia nini? Mtume alimwambia aturidina an tarji'i ila Rifaa, unatamani tena kurudi kwa Rifaa? Yule mwanamke kabla hajajibu, Mtume akamwambia la, hapana, haiwezekani, hata tadhuki usailata wa yadhuka usailatak, mpaka yeye aonje ladha yako na wewe uonje ladha yake, yani asali yako aijue na ya kwake uijue, yani kila mmoja apate cha mwenzake. Kwa kuwa hivyo huyo wa pili unasema mithlu udbati thaubi, manake bado huna nafasi ya kurudi kwa mwanaume wa kwanza. Kwa hiyo angalia kwamba namna ambayo ile. Kwa hiyo tunapozungumzia nikahu almuhallil, maana yake ni kwamba kweli mwanamke akiacha talaka tatu, mwanaume wa pili atakayemuoa awe amemuoa kweli kilillahi, asije akawa amemuoa kimchongo, bwana fanya tu hivi. Hata kama ikitokea ameolewa, lakini pengine mwanamke alikuwa ndo malengo yake, lakini yule mwanaume wa kwanza hajui, na wengine wanapanga kabisa, bwana sasa hapa hatuna namna, we bwana nenda tu kwa bwana fulani kaolewe, na mimi nitaongea naye yule bwana, mkishaoana basi hatofanya chochote. Akishakuoa, akimaliza kukuoa yeye atakuacha kama hotelini sijui wapi, yeye ataenda zake, atajifanya kasafiri, baada ya wiki atarudi. Kuna watu mtu anaweza taka kuhudumia hapa akatoa milioni 5, 6 au 10 kuhudumia tu kwamba leo huyu anaoa, akimaliza kuoa bwana wewe nitakusafirisha, utaenda Mbeya, ukienda Mbeya huko utapata na posho za kwenda na kurudi nyumbani, familia yako sijui itakuwa nini. Ukirudi hapa toa talaka, ukishamaliza kutoa talaka hii usimrudie.
Mwache hadi amalize eda, akimaliza eda mimi nipate nani. Kwa hiyo kija ndoa ikiwa katika mtindo kama huo, hiyo inaitwa nikahu almuhallil, ni ndoa ambayo ni haram, au masharti yakiwa kama hayo ni masharti ambayo ni haramu na hayafai. Ya mwisho ambayo ni masharti ni haram, na yakiwekwa hayo ndoa yenyewe ni batili pia, wala ndoa yenyewe wala haipo kabisa, inaitwa nikahul mut'a. Nikahu almut'a. Tunaposema nikahul mut'a ni ndoa ya makubaliano ya muda maalum. Ndoa ya makubaliano ya muda maalum, kwamba bwana, mimi nakuozesha binti yangu kwa muda wa wiki moja, nakuozesha binti yangu kwa muda wa siku mbili. Kuna kwa kila kitu, mahari, walii, mashahidi, lakini tu yenyewe inakuwa ina muda maalum. Hata kama ukisema nakuozesha binti yangu kwa muda wa miaka 10, bado huo ni muda maalum. Kanuni ya ndoa huwa haipangiwi muda. Ndoa hii ya muta ambayo ya muda maalum, kuna kipindi fulani katika Uislamu ndoa hii iliruhusiwa kwa sababu ya dhurufu na matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza na hali fulani ikawa imeruhusiwa. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaifanya nini? Akaiharamisha milele, tena haitokuwa na nafasi tena. Inaitwa ndoa ya muta. Muta manake ni ndoa ya muda. Mashia hiyo wanayo mpaka leo. Yaweza akatoka huko akifika Iringa hapa, si ameacha mke wake huko alipotoka, labda pengine Mbeya, akifika Iringa hapa akimtafuta Shia mwenzake akimpata, bwana, mimi hapa nina kazi, nimekuja kikazi siku tatu, kwa hiyo bwana fulani niozeshe binti yako kwa muda wa siku tatu hizo. Kwa hiyo siku tatu anaoa, zikiisha siku tatu anaondoka zake. Na siku tatu zikiisha akitakiwa aendelee kubaki hapa hapa ili aendelee naye tena yule, maana inabidi afunge ndoa tena nyingine mpya na mahari mengine mpya. Kuna tofauti gani na wale wanachukua tu kwenda zao guest na kuzini? Kwa hiyo iliruhusiwa muda fulani kwa kipindi maalum, lakini baada ya hapo ndoa hiyo ikawa imefanya nini? Imeharamishwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu akioa ndoa ya design kama hiyo, basi hiyo ndoa tunaita ni ndoa, au akawekeana masharti, bwana sawa, lakini mimi niko hapa kimasomo, nikimaliza tu masomo yangu hapa miaka mitatu, ndoa yangu itakuwa ndoa hii iwe imeisha. Wakakubaliana hivyo, wakaenda kuoana. Masharti kama hata wasipoyataja kwa mawalii wao, ndoa kama hiyo tunaita ni ndoa batili. Ni ndoa batili na wala haitakiwi ndoa kama hiyo. Hadithi ya Sabra al-Juhani radhiyallahu anhu anasema kana maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, siku moja alikuwa pamoja na Mtume, Mtume akasema ya ayuhan nasu, enyi watu, inni kad kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa, mimi nilikuwa nimewaruhusu nyinyi kufanya mutaa kwa wanawake, kwa maana kuoa ile ndoa ya muda maalum. Wa inna Allaha harrama dhalika ila yaumil qiyama, na Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha ndoa hiyo mpaka siku ya kiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un falyuhallil falyukhalli sabila, kama kuna mtu sasa hivi yupo kwenye ndoa kama hiyo, basi aiache moja kwa moja. Wala ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, lakini kama kuna vitu mliwapa basi msichukue. Kama mliwapa mahari yenu sina siku hazijaisha, basi msichukue chochote. Hadithi hii imetolewa na Muslim. Maana tunazungumzia hapa kwamba ndoa hii iliruhusiwa kipindi fulani, kipindi kifupi sana kwa sababu maalum, lakini baada ya hapo ikawa imeharamishwa. Kwa hiyo mtu akiweka masharti, lakini masharti yale kwenye ndoa yenyewe ni ndoa ya muda maalum, basi ndoa hiyo ikifungwa tunaita ni masharti mabaya, na masharti yenyewe yanafanya ndoa pia iwe batili, isikubalike kabisa. Wallahu a'lam.